Kwa hiyo
Niliona pahala pia mjomba anazungumza za nywele. Unajua zamani wa Afrika sisi tulikuwa tunyoi. Kwa hiyo rasta ni kitu cha kawaida. Lakini siku hizi ukiwa na nywele kama za mjomba pia unaonekana muuni,
Muni wewe,
Yeah, maeneo mengine huwezi
mvuta bangi.
muni
ingia pia.
Yeah.
Lakini sasa okay, tukirudi kwenye mada yetu ni kwamba ni mipango ya mataifa makubwa yaliyoendelea wanataka kubadilisha mifumo yetu. Kwa mfano nyinyi wakati mnasoma, sijui kama mlisoma kitabu cha Adili na Nduguze, mlisoma Kibanga Mpiga Mkoloni, mlisoma vile vitabu
Yeah.
Kibanga.
mliviskuta
Yeah.
Ah, mimi sijasoma.
Kibanga. Mkoloni alipigwa, lakini sasa hivi sio story, sasa hivi ni Oxford. Kwamba vitabu vyote vile ambavyo tulikuwa tumefanya kama vilikuwa kama harakati vya kutaka kumuonyesha tulipambana, tulikuwa tuna uwezo, havipo.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo tumepewa msaada wa vitabu kutoka Oxford, tunaambiwa ondoeni somo linaitwa siasa, wekeni neno linaitwa uraia, uzalendo, somo uzalendo hapana, ondoeni vitabu. Tutakuwa tunawapa vitabu, tutawapeni vitabu kwa sababu nyinyi mnasoma kitabu kimoja watu 30, sisi tutahakikisha tunawapa kitabu kimoja mtu mmoja, lakini msome content au mawazo ambayo wenzetu wanafikiri kwa niaba yetu.
Maudhui.
Kwa hiyo kuna watu wanafikiri kwa niaba ya watu wengine. Kwa hiyo wanataka sisi tuamini kabisa ukikosa visa ya kwenda Marekani utoke nje ujiue, ulie. Lakini hakuna mtu ambaye ukitaka visa ya Tanzania utakuja kuichukulia airport ukifika. Sisi ukitaka kwenda Marekani lazima ufanye application online, na ukikosa visa ya kwenda Marekani
Ulie.
Unalia mno.
unalia, kwa nini mimi sijakwenda Marekani? Lakini Wamarekani wakitaka kuja Tanzania wanaambia nyinyi njooni, cha msingi mchanje tu ile chanjo ya siku 21 ili msije mkapata maradhi, visa utachukulia pale pale.